Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokuambia, mimi leo nipo na Tanasha Donna Oketch. Mimi leo nipo na mrembo Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza bwana hapa kuposti vitu mbalimbali ambavyo nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together. Nimetoka kuletea ujumbe ambao kaweza kuandika Tanasha Donna Oketch, anasema siku zote mtu ambaye anajiamini, siku zote mtu ambaye anajiamini waga hataki kupiga sana kelele. Mtu ambaye anajiamini hataki kubwabwaja bwabwaja sana. Mtu ambaye anajiamini vitu vyake anavifanya kimya. Lakini siku zote mtu ambaye hajiamini waga anabweka. Nikaweza kukutolea mfano kuwa kama sivyo watu wanavyosema yuko na Diamond Platnumz lakini yupo kimya, vitu vyake anavipeleka kimya, anamwachia Zuchu abweke kwa sababu hajiamini. Haya bwana. Lakini pia Tanasha Donna Oketch hajakomea hapo. Sasa amekuja kutuonesha kwa nini yupo kimya na vitu vyake vinaenda, ni kwa sababu anajiamini, yuko studio na hapa kuna muziki ameweza kuachia kutupatia mashabiki tukute tuna enjoy kwanza hata kwa hivi vionjo. Mimi aga niko faster sana kuwaletea hivi vionjo mbalimbali ambavyo Tanasha Donna Oketch anavitoa kila siku. Nadhani mpaka sasa hivi tumeshakusanya kama miziki minne, vionjo vya nyimbo nne ambazo Tanasha Donna Oketch ameshatupatia. Kwa hiyo nakuwa najitahidi sana kuwaletea kila kitu ambacho anakuwa anakiposti. Yupo studio by the way, anafanya kazi na tokea aje hapa Tanzania ni mtu fulani hivi ambaye anafanya sana kazi. Si mtu ambaye amekuja kulala, si mtu ambaye amekuja kula na kukaa, sijui kufanyaje, kula starehe kama ambavyo watu wanakuwa wanadhani. Lakini Tanasha amekuja kufanya kazi, lakini pia amekuja kutoa malezi yaliyo bora kwa mtoto wake apate huduma ya baba na mama. Unaona bwana, apate huduma ya baba na mama, shule na nini na vitu kama hivyo. Sasa kuna wimbo hapa ambao Tanasha Donna Oketch ameweza kuachia, huu hapa.
I'm trying to pick up the pieces.
Sikia kwanza hilo dundo kwanza, alafu Tanasha Donna Oketch bwana katika hii ngoma ameimba Kiingereza tupu nadhani. Kama Kiswahili kipo tutajua mbele ya safari. Tuendelee kusikiliza.
No more left to be said.
Niwakumbushe tu kwamba jamani, huyu haimbi Bongo Flava, lakini pia huyu ni mtu ambaye si wa taifa la Kenya. Ni mtu wa Belgium huko, mtu wa Ufaransa, sijui Belgium alono, lakini ni mtu wa huko. Mamake ndio Kenya. Na Kiafrika Afrika tunaamini kuwa kwenu wewe ni kwa babako au sio? Kwa hiyo manake utakapoona hizi midundo manake ni za kimambele zaidi.
You cannot dim my light. You cannot kill.
Wewe Mswahili mwenzangu na mimi, dundo kama hizi sidhani kama utazielewa. Dundo kama hizi sidhani kama utazielewa. Kama umeshazoea michiriku chiriku, kama umeshazoea mapiano piano, kama umeshazoea mabongo bongo flava, nadhani hizi nyimbo huwezi kuzielewa. Hadi wachache ambao wanasikiliza huku wakiwa wako free from madeni, hawadaiwi madeni, hawadaiwi vikoba, kodi ya nyumba haijaisha. Yaani ni watu ambao wanajiamini, wako fit. Ndio nyimbo kama hizo wasikiliza zinawaingia.
Pick up the pieces. No more left to be said.
By the way, niwakumbushe tu kwamba Tanasha Donna Oketch bwana ana album tayari imeshakamilika.
You cannot dim my light.
Kwa hiyo maana yake hapa akija kutoka akisema amerudi kwenye mziki, kazi zake sasa zimeshakamilika, maana yake ndio anatupatia album.
You cannot kill this fire.
Ni kama ambavyo alikuwaga anaimba kipindi cha kwanza,
You can never, never take what's mine.
alafu akajaga akaacha, akaja akarudi na EP.
What's mine? I just stay my lane.
Noma kweli kweli, noma kweli kweli.
I don't want wahala, make her no craze. Mama, don't worry, she's okay.
I say, dundo fulani hivi, dundo fulani hivi la kulalia.
She never change.
Unaona bwana, dundo fulani hivi la kulalia.
More left to be said. You cannot dim my light.
Noma kweli kweli. Nini anajiita Tanasha Donna Oketch, mrembo wa taifa la Kenya.
You cannot kill this fire.
Dundo fulani hivi jamani. Huyu aende na maupepo ya masingeli, aende na maupepo sijui ya mapiano na nini, anaenda na upepo wake wa nyimbo zake ambazo anajua hizi nikipiga hizi natoa kufuatia soko fulani, kama tu ambavyo ilikuwa kwa Tanasha alipoenda Nigeria, aliporudi akasema kwamba amejifunza vitu vingi sana Nigeria, kwamba watu wa kule hawategemei YouTube, watu wa kule wanategemea ma Spotify, ma Apple Music, yani masehemu ambapo kuna mapesa mengi. Unaona bwana, sio YouTube. By the way, YouTube kwa wanamuziki nadhani ni platform ambayo ni ya mwisho kabisa kwenye kutoa pesa. Ni ya mwisho kabisa kwenye kutoa pesa. Spotify ukipiga views, yani tuseme robo ya views ya YouTube, unapata pesa nyingi kuliko pesa za YouTube. Kwa hiyo ni platform fulani hivi ambayo haina pesa sana. So akasema Nigeria hawategemei YouTube.
You can never, never take what's mine.
So na yeye amejifunza kutotegemea YouTube.
More left to be said.
Na so na kule kwenye Spotify manake walioko kule ni watu ambao wanajielewa kidogo. Kama sisi. Watu ambao wanajielewa kwamba nyimbo ambazo wanazichagua kule ni wanachagua nyimbo fulani hivi yani skali, unajua zile ambazo mara nyingi unakuta si nyimbo za wapenzi walio wengi wa East Africa, kwa sababu nchi kama Tanzania maana yake watu ambao wanaweza wakaenda ma Spotify huko, ma Boomplay huko, ma Apple Music, unakuta ni wachache. Kwa hiyo mara nyingi wanakuta watu ambao wako kule ni wale watu wa nje. Kwa hiyo watu wa nje maana yake wanataka nyimbo kama zipi? Kama hizi sasa,
More left to be said.
kama za kina Tanasha Donna Oketch.
You cannot in my life.
Hatari kweli kweli,
You cannot kill this fire.
hatari kweli kweli,
You can never, never take what's mine. What's mine.
noma kweli kweli,
I just stay my lane. I don't want wahala, make I no craze.
noma kweli kweli.
Mama, don't worry, she's okay. She never
So ndo hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.